Bro, nataka kujua ile story imefanya unitafute ni gani ndio tuweze kujua tutasaidika kivipi. So, ni nini imekutafuta sana sana? Hebu niambie.
Manze, unaona pia kufika Nairobi na nikaona manze channel yako, nikakutafuta, nikaamua hapa hivi juu kuna story niko nayo na saa hii inaniumiza sana manze, inaniumiza akili.
Tuelezee. Tuelezee.
Jua manze, kwanza venye yani najiona kama mimi ni mtu mwenye shida zinanifuata kila saa, sijapata ile manze comfort life tu.
Okay. Yes.
Unajua saa hii manze pia nilijipata kwa nimeingia kwa ndoa na my wife by that time.
Yes.
Kwa pia nafanya tu mashughuli za hapa kule hapa kule.
Okay.
So maisha haikuwa mbaya sana juu nilikuwa at least sasa nimeanza kutafuta vile nilikwambia nikikuja Nairobi kutafuta hapa kule, so najaribu pia kuboost na pia kuokolea familia yangu kwa home.
Yes. Okay.
So ikafika mahali pia shughuli Nairobi zimekuwa mazee chini sana, unaona hata pia kupata lishe imekuwa ngumu.
Okay.
But sasa manze my wife sasa tuko naye na mtoto mmoja na amechange sana, amechange sana. Siku hizi tuna venye naongea naye, si venye nilikuwa namjua kama miaka 5 ambayo imepita.
Okay.
Na nashuku kwamba manze juu hali napitia ya kimaisha na kuna nashuku kwamba manze kuna my cousins mwenye labda wanaongea naye wanamnyemeleana hivyo, na hata pia amefikia mahali pia ni kama anataka kunionyesha, yani kunionyesha tu manze hadharani kitu ambacho kinaendelea.
So ile kitu iko hauna uhakika, unataka uconfirm kama ni cousin yako, lakini unashuku tu cousin yako huenda wako na mahusiano na bibi yako.
Naam.
Now, ukisema amechange, mbona amechange?
Unajua pia sign ya love language yenye tulikuwa tunatumia saa hii haziko, na unapata labda kama nataka nimwongeleshe kwa simu anasema ako busy.
Okay.
Saa ile labda ni saa 2 nataka kujua vile familia inaendelea, anasema ako busy na hivyo hata kuja kupiga tena.
Yeah.
Unapata vitu zenye alikuwa ananiuliza kama labda tuseme zile basic needs, sasa ananiambia hata kama unipatii mimi sina haja, unaona like haoni tena msaada wangu kwake.
Yeah.
Na hata pia kitu sasa yenye ilinikasirisha sana, anasema ako ready even manze kunipatia break nijikusanye, alafu ndio labda akiona niko sawa akam.
Yes.
Na mi naona yeye ananiumiza juu pia nikijaribu kuongea na mama yake sasa about mambo inaendelea, mama yake pia ananikatia simu, anasema stori zenu mimi siyuko hapo, na hivyo tu unaona inanichokoza sana akili ile communication na venye tu character venye saa yako.
Okay. Na sasa niulize ni nini? Okay, unajua mtu wakati ambapo we saa hii uko jobless.
Saa hii mi sina job.
So madharau ilianza wakati umekuwa jobless.
Ya wakati vile nimekwambia, wakati sasa manze mambo imekuwa ngumu, siwezi tena kuwasaidia venye nilikuwa nawasaidia hapo hivyo awali. Unaona labda Monday to Friday manze, those are 5 days sijawapatia kitu. Sasa madharau ilikuwa imeanza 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 imeanza.
Okay.
So nashuku kwamba one of my cousin mwenye ako huko mtaani,
Okay.
labda kuna venye wanapangana pangana na yeye kumjaribu kumchange mind, na inani affect na pia ina affect manze ndoa yangu na pia kuanzia
Okay. So you are not sure of it, ni kushuku unashuku. Najua
yeah.
kuna kuwa sure of it ni kushuku unashuku, unataka kujua kama ni ukweli.
Nataka kujua labda kama unaweza nisaidia nipate kujua kama yenyewe ni ukweli ama ni aje.
So huyu cousin yako walijuana aje na bibi yako?
Yeah.
Okay, ni msee kwanza ako na boda na nilikuwa nikipata kitu kidogo mwambia labda ninamtumia hii pesa aende amlete kitu soko.
Okay.
So akimletea kitu soko, so akaanza kuingia na hivyo. Sasa kwa kama msee mwenye mimi nilikuwa najua kama msee wa boda. Sasa venye waliingiana ndo wakakuwa sasa wanaweza patana anytime. Na venye walichukua na namba sasa ndio bado sijaielewa. Ndio labda kama tunaweza wanaweza nisaidia kuconfirm hapo.
Okay. Oh.
Yeah.
Na sasa ukisema mke wako ameanza kuwa na madharau, ukianza kusema amekuwa na madharau, hebu nielezee tu vizuri. Madharau kama gani? Najua kuna madharau unaweza sema na ionekana hii si madharau, wanawake na behave hivyo. So madharau kama gani unapitia?
Kama si nimekuambia huyo msee ako na boda, si anamwona maisha anaishi ni iko sawa kuliko yenye mi naishi. Sasa anashinda akisema nilijipata kwa stress gani yenye mtu hawezi jishughulisha na mambo hata kama akuwe na boda yake ama akuwe na kitu yake.
Yes.
So like anachukulia hii situation yenye napitia saa hii, anaona ali waste time kukuja kwa mimi, sa anataka mtu ako na kakitu, ni mtu anaweza mfacilitate, ambapo saa hii mi naona kama nimelemewa.
Okay.
Sasa hiyo ndo madharau inanikula, naona wakati nilikuwa najaribu ilikuwa sawa, lakini wakati nimerudi chini ananilinganisha na wale makazini zangu wenye at least wako na kakitu.
Oh. Yes.
Sasa hao ndio anaona ni kama anasema hao ndo manze class yake for now.
Na nikuulize, huyu cousin yako, as in sijui huyu bibi yako anajua huyu ni cousin yako?
Yeah. Anajua mzuri. Juu si nimekuambia sahii tuko na yeye kitu kama 5 years. Sasa hiyo 5 years all through tumekuwa pale, wamekuwa wameongea, wanajuana.
Yes.
Alikuwa anakaa kunitembelea. Na pia mimi nilikuwa nakaa kuwatembelea, tumefanya vibarua kwa pamoja.
Yes.
Lakini tu ni ile kwa bahati mzuri yeye labda akapata ile nduthi anafanya boda na pia amejipanga kuniliko kiasi.
Okay. Oh, so ako na stem, ako na kakitu, ako na do kidogo tu ile yenye amejipanga nayo.
Yeah. Kidogo.
Pikipiki ni yake ama ameandikwa?
Ile hapana, kuna kampuni zilikuwa zinapeana loan, so aliendeanga loan alafu akalipa akamaliza ikakuwa yake.
Oh, okay.
Yeah.
So bibi ana push na yeye. So madharau yenye iko ni kuona sahi wewe si mtu.
Na pia
Na nini ilikuja kufanya? Kwa sababu kwani uko nyuma ulikuwa unafanya nini? Najua pia inaweza kuwa wewe kuna shida uko nayo, maybe wewe unashiriki na wasichana mapenzi na unategemea kuwe sawa. Ni nini ilifanya heshima ikakatika? Juu lazima unajua.
okay, kitu naweza sema, yeah,
Unasema unaitwa MC Nyuki. MC Nyuki, nini ilifanyika hadi heshima ikakatika?
distance relationship ile yenye venye nilitoka nyumbani sasa nikakuja Nairobi. Sasa hiyo distance venye niko katika hali ya kutafuta hapa kule. Sasa yeye akaona manzee anaweza jibamba na wale watu wenye wamebaki na huko na wanaleta kitu after my exit.
Oh. Oh, so bibi alikuwa nyumbani. Hakuwa huku na huko Kanairo.
Bado, yeah.
Oh. Sasa hivyo ndio ungeelezea. Now, what if leo leo hii upate ukweli kazini yako wana push na bibi yako, what will happen?
Kitu ya kwanza mimi naweza accept niseme labda unajua kwa wangu
Kweli.
juu kama heart yake already haiko kwangu, siwezi fight ama siwezi fanya kitu na violence. Naweza tu taka pia kutake a break, nijiarrange poa na nijifocus, na najua tu mambo itakuwa better kama ni zile do zenye anasaka. Sasa pia mimi naweza chukua hii time nitafute zile do nipate zinieke sawa, juu najua mbeleni kama ni hizo do ameziendea, akiniona niko nazo naona
Watarudi.
sijui venye kutaenda, lakini kwanza tu ni focus na situation napitia.
Oh.
Yeah.
So what if ukuje upate do akurudie na saa hizo kwa saa hii akuwa amechukuliwa na kazini yako. What if ukuje upate do alafu akurudie?
Juu maona sasa gizani ashanimulika.
Okay.
Naona kwamba pia jua likitokea atanichoma.
Okay.
Sai ukinikonfirmia uniambie labda ameenda na kwenda I'll consider now mtoto wangu mwenye niko naye na itakuwa better if naweza sasa chukua mtoto wangu nimwendeleshe.
Okay.
Na si lazima ni explainie mtoto wangu kitu imefanyika yeye na mama yake, but najua naweza mpanga kama mimi mwenyewe.
Yeah.
But for yeye kurudi tena naona haita make.
Okay.
Yeah, haita make juu hatuko kwa line moja.
So mlikuwa mmezaa tu mtoto mmoja na yeye peke yake.
Yes.
Okay. So hii madharau hajaanza kitambo, ameanza juzi juzi.
Ni miaka 2.
Na umai ongea na kazini yako kwa simu ama kupatana naye kuongea?
Yeah, mwenyewe nishaitaka kujua, kujiulizia tu.
Okay.
Na akaniambia je, pia majibu yenye aliniambia ndio ikaniambia nikajua kweli ni kama kuna kitu.
Okay.
Akaniambia we kama umeshindwa kujikumulika, sisi kama tunasaidia, hiyo si shida yetu.
Okay.
Ungekuwa sawa, ungeenda na bibi yako Nairobi, nijua na anajua Nairobi labda mi nakula poa. Sema ungeenda ulishe pia bibi yako Nairobi na huko.
Okay.
Lakini kama ako huku we usikuje kunisumbua.
Na okay, na niulize swali before ni tufike kwa kiwango kingine.
Yeah. Yes.
Ni nini? Okay. How sure are you mtoto mwenye bibi yako ako naye ni wako?
Juu kwa saa hii na zile characters zenye nimeanza kuona siuko sure, nasema niko sasa hata 50% juu kama nilimpata tukiwa 00 na kwa amenionyesha anaweza kuja kufanya hii story ama anaweza kuja kuchange na amechange along the way.
Okay. Yes.
So mi naona inafaa tu nione niseme 50% anaweza kuwa wangu.
50%.
Yeah.
Ndio uko sasa, uko 50-50.
50-50.
Okay.
Yeah.
Ni sawa. So kitu tutafanya, director nisaidie simu, tupigie hiyo simu tuweze kudial